إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa Allahu subhanahu wa ta'ala hataki viumbe wake waangamie, ba'atha fihim rasulan yatlu alayhim ayatihi, Allahu subhanahu wa ta'ala akawapelekea mjumbe ambaye atawasomea aya zake Allahu subhanahu wa ta'ala, wayuzakkihim, na awasafishe viumbe wa Mwenyezi Mungu hao kutokana na machafu yaliyohifadhiwa na mioyo yao. Machafu ni nini? Machafu ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Machafu ni kumzushia mambo ambayo hakuyawekea utaratibu wowote ule. Machafu ni makosa, ni maasiya. Basi Mwenyezi Mungu kwa kuwa viumbe wake hawataki waangamie, ba'atha fihim rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata. Mtume huyo alioletwa afundishe wao kitabu cha Mwenyezi Mungu na awafundishe utaratibu wa mfumo wa dini yake aliyokuwa nayo Muhammadi. Bas, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameyapeleka mafunzo kwa viumbe wake, kuna baadhi watakubali kuyapokea mafunzo hayo na kuna baadhi watakataa, imma kwa matamanio yao Na imma kwa vyeo vyao. Na wengine hujaribu kuleta matusi na kujiamini kwa sababu wao wanazo nguvu. Hapa ngoma itachezwa hapa, na hakuna yoyote atakayejaribu kuthubutu kuzuia ngoma hii isipigwe. Hakuna yoyote atakayeonyesha jeuri ya kukataza ngoma hapa isilie. Ajitapa mtu namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu anazo pumzi, anazo nguvu fulani amezitegemea yeye. Lakini Allahu subhanahu wa ta'ala azizun dhuntiqam, yeye ni mwenye nguvu na mwenye kuangamiza, hakuna yote ya kumzuia. Basi kwa kuwa Mwenyezi Mungu hataki viumbe wake waangamie, akawabakishia kitabu hichi na akakihifadhi, na tumo katika kuendelea kukisoma kitabu hicho. Malengo yetu tufike katika daraja ya kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunamaliza katika sura Al-Haqqa, na leo tutaanza kwenye aya nambari 41. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, lau kama Muhammadi kwa alokuja nayo hayo mnayodai kwamba ni kaulu shair, na maneno ya mtunga mashairi au maneno ya kohani, ingelikuwa Muhammad amezusha katika tulilomwambia sisi awatangazie umma, amebabaisha baadhi ya mambo kutaka sapota zaidi, watu wampokee zaidi, watu wamkubali zaidi, kuona kwamba vigogo wa Makureshi wanamkataa, atumie mbinu ya kuyapamba maneno ati ambayo hahusiki kabisa, sio kwa ajili ya kuwafurahisha watu. Walau taqawwala alaina, na lau kama Muhammad angalituzushia sisi baadhi al-aqawil, baadhi ya mazungumzo ambao sisi wenye kuteremsha mazungumzo hayo hatukusema kitu, hatukusema katika maneno ambayo yatamka Muhammadi, hatukuzungumza sisi, la akhadhna minhu, basi tungalimkamata Muhammadi huyo bilamin, kwa mkono wa kulia. Kwa nini Mwenyezi Mungu hapa akasema la akhadhna minhu bilyamin, tungelimkamata sisi kwa mkono wa kulia? Naam, amezungumza Mwenyezi Mungu kwa mkono wa kulia liannaha, kwa sababu mkono wa kulia ashadu fil bati, mkono wa kulia kwa hakika una nguvu zaidi. Hata kama mtu atapambana kwa kutumia mkono wa kulia, basi anakuwa na nguvu zaidi kuliko hata mkono wa kushoto. Ma anna kilta yadaihi, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu mikono yake yote miwili yamin ni ya kulia, lakini kwa hakika ametumia hivyo fi tasawuri nasi, katika kuzivuta akili za watu na fikra za watu. Anapotumia mtu mkono wa kulia tofauti kabisa na anapotumia mkono wake wa kushoto. Anaweza akachukua mzigo mtu kwa mkono wa kulia akaenda nao masafa ambayo mkono wa kushoto hauwezi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hauna nguvu. Mkono wa kulia ndo wenye nguvu zaidi. Basi Mwenyezi Mungu akatumia mkono huo kwa ajili ya kuzivuta fikra za watu, watanabah, na waweke mtazamo zaidi kwenye mambo ambayo Mwenyezi Mungu anazungumza. Tayib. Basi Maana nyingine, la akhadhna minhu bil yamin, yani tungelimchukua sisi Muhammad kwa kumungamiza kwa mkono wake wa kulia, tungemkamata. Thumma, ikisha baada ya kumkamata sisi Muhammadi, laqata'na minhu alwatin, tungelimkata sisi Muhammad huyo mishipa ambayo iko kwenye shingo inayokamatana na moyo, tungelimkatilia mbali kuonyesha kwamba kuondoa uhai wake, kwa maana hana maana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu amezusha mambo ambayo Mwenyezi Mungu hajamwambia. Basi Mwenyezi Mungu anasema angali mfutilia mbali uhai wake akawa hayupo kabisa, kutokana na madhara makubwa ya kumzushia Mwenyezi Mungu mambo ambayo hakuyasema, hakuelekeza. Fama minkum, basi hakuna yoyote kati yenu nyinyi, min ahadin, yoyote yule katika nyinyi Makureshi, anhu, kuhusiana na huyo Muhammadi, hajizin, kwamba nyinyi mna uwezo wa kuzuia asifatwe na adhabu za Mwenyezi Mungu ambazo atampelekea ikiwa amezusha katika dini Mwenyezi Mungu. Asingelitokezea mtu wa kuweza kumzuia kabisa asifikwe na adhabu hizo ambazo Mwenyezi Mungu ameziandaa kwa sababu ya uzushi ambao ameuweka kwenye dini. Lakini kwa hakika jambo hilo halikuwezekana kabisa kwa Muhammadi na halitowezekana kabisa. Hawezi kumzushia Mwenyezi Mungu mambo ambayo hajamuelekeza, hajamwambia. Atqa min khalqi llahi huwa, katika wachaji viumbe Mwenyezi Mungu ni yeye. Vipi amzushie Mola wake jambo ambalo hakumuelekeza? Jambo hilo kwake kwa hakika ni mustahil, haliwezekani kabisa. Wa innahu latadhkiratun, na kwa hakika yenye wanadamu hiyo Qur'an al-Karim ni ukumbusho, lilmuttaqin, kwa watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu sawa sawa. Kwa watu wenye kumkubali Mwenyezi Mungu, Qur'ani kwa hakika kwao kila wanapoipitia basi inakuwa ni tadhkiratan lahum, ni ukumbusho kwao wa kuwasogeza kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Lakini mwingine anaona chochote si lolote kwake, kwa sababu maisha yanamwendea vizuri. Wa inna, na kwa hakika sisi, lana'lamu, tunajua wazi. Yani Mwenyezi Mungu anasema na kwa hakika sisi lana'lamu, wallahi tunajua vizuri mno. Tunajua nini? Anna minkum, kwamba wapo katika nyinyi binadamu mukadhibin, wenye kukanusha Qur'an al-Karim, wenye kukanusha mambo aliyoyaeleza Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndo atakayewapa maendeleo wanadamu iwapo watakaa katika njia iliyokuwa sawa. Mambo haya kwa hakika wazi wazi mnayakanusha kwamba haiwezekani mpaka mtu apite secular education ndo ataweza kufanikiwa kimaisha. Ama mwingine ambaye hakupita lazima ataishia sokoni, lazima ataishia mabarabarani kuomba, lazima ataishia kwenye misikiti, qala Allahu qala rasuluhu, bas hakuna jengine. Hana maendeleo eti, hana bajeti kwamba labda pengine ajiongeze kimaarifa, mwaka huu napiga bajeti ya milioni 10 nitazipata mimi faida. Hana hivyo, kwa sababu hakuingia university akasomea mambo ya biashara, akasomea science, akasomea biology, akasomea kemi. Hana mambo hayo yeye. Basi wa inna la na'lamu, na kwa hakika sisi tunajua zaidi, anna minkum, kwamba wapo miongoni mwenu binadamu mukadhibina, wenye kukanusha Qur'ani al-Karim, wenye kukanusha mambo ya Mwenyezi Mungu kwamba si kweli. Akiwaelekeza viumbe wake piteni kulia, wanasema sisi hatupendi huko, tunapenda kusota. Na akielekeza katika mambo yake watu wanamjibu kwa vitendo kabisa, Mwenyezi Mungu haya uliyoyaelekeza sio, kwa sababu hayaendi na wakati, yanatuvurugia maendeleo sisi. Bal utastaajabu, watu wanafanya machafu baada ya kuwa wewe ndo wakushangalie, basi wewe mwenyewe kabisa ndo unashangaa.
Na wanakustaajabia kuona watu kike kiume amekaa mtu na binti ya watu pembeni bila kujali kabisa, anakuona wewe ndo mpumbavu, wewe ndo kioja kabisa, unashangaa nini mambo ya mjini hapa? Hakadha asbahatil ummatu, hivi ndivyo watu wengi katika umma Muhammad ulivyofikia. Na wala wazazi hawatilii uzito juu ya mabinti zao, wazazi hawatilii uzito juu ya watoto wao wa kiume, anatoka na nani, anakaa na nani. Wa inna lana'lamu anna minkum mukadhibin, na kwa hakika sisi tunajua wazi kwa hakika kwamba wako katika nyinyi binadamu wako ambao wanakanusha Qur'ani al-Karim, wako ambao wanakanusha siku ya malipo kwamba haiko, kwa sababu ingelikuwa na anathibitisha mtu asingalikaa chemba na binti wa watu akaa anazungumza pale wakapanga machafu, asingalifanya hivyo. Asingalikubali mwanamume kabisa kumpa mkono mwanamke ambaye anastahiki kumuoa yeye, na mwanamke na yeye asingalikubali kufanya hivyo, asingalikubali kwenda uchi, ingelikuwa anathibitisha kwamba jambo hilo lipo na iko siku ataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa hakika sisi tunatambua wazi kwamba anna minkum, wako miongoni mwenu binadamu mukadhibin, mnapinga mambo ambayo alieleza Mwenyezi Mungu, mnapinga kujambo la kuhesabiwa amama Allahi, mnapinga kiyama. Wa innahu, na kwa hakika siku hiyo la hasratun, nitakuwa ni siku ya hasara sana, ala alkafirina, kwa watu wale walokanusha maagizo ya Mwenyezi Mungu, walokanusha siku ya malipo kwamba haiko. Itakapoingia siku hiyo, kwa hakika itakuwa ni hasara sana kwao. Wa innahu la haqqul yaqin, na kwa hakika hiyo Qur'an al-Karim ni haki ambayo inazungumza uhakika wa mambo ulivyo, ni haki iliyokuwa ya hakika. Fasabbih bismi rabbikal azim, basi litakase jina la Mola wako aliye mtukufu kwa kuswali na kusoma Qur'ani kwa sana. Sababu nuzul, sababu ya kuteremka aya mbili tatu hizi ni sababu gani? Qala Qatadatu, amesema Qatada, inna sababa nuzuli hadhihi alayat, hakika sababu ya kuteremka aya mbili tatu hizi, anna al-Walid ibn al-Mughira, kwamba Walid ibn al-Mughira qala, alisema siku moja. Alisemaje? Alisema inna Muhammadan, hakika ya huyu Muhammad huyu sahirun, ni mchawi, kwa sababu ya maneno yake anavyozungumza pale pale unabadilika. Waqala Abu Jahal, na Abu Jahal yeye akasema hapana, Muhammad siyo mchawi, kwa sababu tunaishi naye Muhammad bwana, hatujafahamia kwamba labda pengine ameingia kwenye klabu maalum ya uchawi akaenda akajifundisha na yeye akawa ni mchawi, hatujagundua jambo hilo, isipokuwa innahu Muhammad huyu shairun, bila shaka huyu atakuwa ni mtunga mashairi, anajua namna ya kupanga mashairi na namna ya kuweza kuzivuta nyoyo za watu ziende kule anakotaka yeye. Anajua jinsi ya kuweza kupangilia maneno, kupangilia sentensi za Kiarabu zinazothibitisha kuweza kuwanyakua binadamu akili zao, akazipeleka akaziumbisha kule anakokutaka yeye. Huyu bila shaka kwa hakika atakuwa ni shairi, mtunga mashairi huyu. Waqala Utba, Utba na yeye akasema mawazo hayo siko kabisa niliko mimi. Huyu Muhammadi huyo sio kiumbe wa kawaida, bila shaka atakuwa innahu kahinun, huyu ni kohani huyu. Bila shaka nafika pahala akazungumza na majini, akishawapandisha kichwani anatamka maneno yasiyoeleweka, maneno ya kuweza kuwaroga watu. Huyu atakuwa ni kohani kabisa. Baada ya kumaliza sura hiyo, tunaingia katika sura nyingine Sura Al-Ma'arij. Tayib. Qala ta'ala, Allahu subhanahu wa ta'ala amesema, sa'ala sa'ilun, ameuliza muulizaji, na maana yake ni daa da'in, ameomba muombaji. Ameomba nini? Ameomba biadhabin waqi'in, kwa adhabu ambayo lazima itatokea, wapende binadamu au wasipende, lakini lazima itokee kwao. Lilkafirina, kwa watu ambao makafiri. Laisa lahu dafi', hakuna yoyote ambaye ataweza kuikwepa adhabu hiyo au akaisukuma adhabu hiyo au akajitetea na adhabu hiyo. Kwa makafiri jambo hilo halitotokezea. Suala hili na madai haya yalikuja pale ambapo walisema baadhi ya Makureshi kwa inadi waliokuwa nayo na rangi walizokuwa nazo na utawala waliokuwa nao, Allahumma in kana hadha huwa alhaqa ya Rab, ikiwa haya anayozungumza Muhammadi kutuletea sisi ni kweli, faamtir alaina huwa alhaqa min indik, ni haki ambayo inatoka kwako wewe Mwenyezi Mungu. Faamtir alaina hijaratan min as-samai, ikiwa anazungumza Muhammad ni kweli kwamba watu watafufuliwa na kila mmoja alipwe kwa mujibu aliofanya, basi ikiwa ni kweli, hebu tuonyeshe kidogo ili tuthibitishe juu ya jambo hili aliyozungumza Muhammad, tuonyeshe kidogo kwanza. Faamtir alaina hijaratan min as-samai, tushushie sisi mvua ya adhabu inayotokana na mawe, mvua mawe ya adhabu itoke huko mbinguni, ikiwa anawathibitisha Muhammad ni kweli, ikiwa anayozungumza Muhammad kwetu sisi ni kweli, hebu tuonyeshe kidogo tu, angalau tupate mfano wa kumbe ni kweli anayozungumza Muhammad. Faamtir alaina hijaratan min as-samai, tuteremshie sisi mvua ya mawe kutoka mbinguni huko. Au itina, au tuletee sisi biadhabin alim, adhabu ambayo inaumiza sawa sawa. Ikiwa kweli anayoyasema Muhammadi ni ya uhakika, hebu tuletee kwanza, tuonje kidogo, tuone kidogo kwanza mfano, tuletee Mwenyezi Mungu. Wanamwambia Mwenyezi Mungu hivyo, yastajilu biha alladhina, adhabu kama hizi huwa wanaziharakisha wale ambao la yu'minuna biha, hawawezi kuziamini. Adhabu za siku ya Kiyama mtu anaiharakisha yule ambaye haamini kwamba vimondo vya adhabu vitakuwekwa huko kiamani, haamini hilo. Ndio maana utaona mtu anaharakisha mambo kabisa. Walladhina amanu, lakini walioamini, mushfiquna minha, wao wanaogopa kabisa, kwa sababu washasoma kitabu cha Mola wao na washakuta habari zinazozungumzia vitisho vya siku hiyo. Yauma tashaqqaqu as-samau, siku ambayo zitapasuka mbingu. Wanuzila almalaikatu tanzila, na malaika wateremshwa hapo kwa wingi kabisa, na wakiwa wako wengi kuliko hata binadamu, kuliko hata majini. Wayalamuna annaha alhaqu, na waumini wanajua kwamba jambo la kiyama ni jambo la kweli.
Kwa hiyo wao wanakuwa wanaogopa kabisa na kumuomba Mwenyezi Mungu husnul khatima, mwisho ulio mzuri katika ibada zao, katika mema yao. Wa idha tutla alaihim ayatuna, lakini wasioamini Makureshi na wengineo hata wasiokuwa Makureshi vile vile. Wa idha tutla alaihim, wanaposomewa wao ayatuna, aya zetu, qalu, huzungumza maneno wakasema, qad sami'na, tushasikia tena, si basi, kila wakati mawaidha, kila wakati qala taala, mtume kasema, Allah kasema, si tumekushasikia sisi tena, haiwi basi. Lau nashau, na sisi lau kama tungetaka, tungelipenda sisi, la qulna mithla hadha, tungesema kama mfano haya anayozungumza Muhammadi. Tungetaka sisi, na sisi kwa ndo nini, kuna kazi gani? Tungesema kama anavyozungumza yeye. La qulna mithla hadha, tungesema kama anavyosema yeye. In hadha illa asatirul awwalin. Lakini sasa tulichogundua sisi hayakuwa anayoyatamka Muhammadi isipokuwa ni propaganda za watu ambao wa zamani, uncivilized, waliopitwa na wakati, hawana utaalamu wa kuzungumza, hukaa pahala kujisemea maneno ovyo, na huu Muhammadi amesajil, amerekodi maneno kwao, maneno ya zamani. Kakuta baadhi ya vitabu vya zamani, kasoma misamiati, kahifadhi basi. Na sisi lau nashau la qulna mithla hadha, lau tungependa sisi tungesema kama vile ambavyo anasema yeye. Lakini kwa kuwa tumeona kwamba hana kazi, mambo yenye kupoteza wakati tu, ndo basi mwacheni ende na mambo yake. In hadha illa asatirul awwalin, hayakuwa anayozungumza Muhammad isipokuwa ni maneno ya watu wa zamani waliopitikiwa na wakati. Lakini wama kana Allahu, na hakuwa Mwenyezi Mungu kabisa liyuadhibahum, mwenye kuadhibu, wa anta fihim, na hali ya kuwa bado Muhammad uko kwenye mgongo huu ardhi, uko nao bado. Adhabu ya kuangamiza kama alivyoangamiza qauma Adin au qauma Salih, kwa hakika jambo hilo Mwenyezi Mungu amelilinda kwao kwa sababu ya kuwepewa Muhammadi. Wama kana Allahu muadhibahum, na hakuwa kabisa Mwenyezi Mungu mwenye kuadhibu wao, wahum yastaghfirun, na huku wako baadhi yao wanamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Jambo hilo kwa hakika Mwenyezi Mungu amelifuta, amelinda kwa umma wa Muhammadi, hali hauangamizi kama alivyoangamiza watu wa Nabii Hud na Nabii Saleh na Nabii Nuh. Umma huu kabisa hauwagharikishi kwa adhabu kama hizo, anawatia mkongoto tu kwa baadhi ya mambo, lakini kwa kuiambia ardhi ipasuke khalafu waingize ndani jambo, kwa hakika yeye amelinda kwa sababu ya kuwepo Nabii Muhammadi, na kwa vile kuna baadhi yao wanamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, kana fihim, Makureshi jauri yao kwa hakika kulikuwa kuna kwao amanani, kuna amani mbili zilizosababisha kwamba Mwenyezi Mungu asiwaangamize kama alivyoangamiza watu wa Firauna, watu wa Nabii Nuh. Amani ya kwanza, annabiyu sallallahu alayhi wasallam, ni kuwepo mtume pale Maka. Hili pekee linasababisha kwamba Mwenyezi Mungu asiwadidimize viumbe wale ambao wanamkataa yeye na kumkufuru yeye. Na amani ya pili ni al-istighfaru, ni kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Hizi ndizo amani ambazo zinalinda viumbe Mwenyezi Mungu, umma Muhammad usiangamizwe kama nyumati ambazo zimepita nyuma. Fadhahaba an-nabiyu, na mtume sasa ashaondoka. Wabakia al-istighfaru, jambo lilobakia pamoja na midhambi yetu mikubwa inayokwenda kwa Mwenyezi Mungu, lakini bado Mwenyezi Mungu hatuangamizi kama alivyoangamiza wengine, kwa sababu Baqiya alistighfaru, limebaki amani iliyobaki ni jambo la kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Hiyo ndiyo ambayo inalinda viumbe Mwenyezi Mungu wasiadhibiwe. Kwa hivyo sala sailun biadhabin waqin, ameomba muombaji kwa adhabu ambayo itatokea huko mbele. Je, vipi mambo yake yatakuwaje? Ni kweli kwani? Lakini lilkafirina, kwa watu wenye kumkataa Mwenyezi Mungu, laisa lahu dafi', hakuna mtetezi wa adhabu hiyo ambaye atawatetea wasifikwe na adhabu hiyo. Min Allahi, kuna kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, dhil ma'arij, sehemu za kuweza kupanda malaika huko mbinguni. Yako maeneo, ziko njia za kuweza malaika kwenda kwa Mwenyezi Mungu kupita katika maeneo hayo. Taaruju almalaikatu, malaika hupanda, waruhu na Jibril au ruhu khalqun min khalqi llahi, ni viumbe katika viumbe Mwenyezi Mungu. Yashbihuna al-annasa, wanafanana na binadamu. Walaisu unasan, nao hali ya kuwa si binadamu. Wengine wamekwenda hivyo. Kama nani? Kama Ibn Kathir amesema, ama ruhu, ama neno arruhu, taruju almalaikatu warruhu ilayhi, arruhu huna, Ibn Kathir anasema faqad qala Abu Salih, amesema Abu Salih, hum khalqun min khalqi llahi, wao ni viumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu. Yushbihuna nnasa, wanafanana na binadamu. Walaisu unasan, hali ya kuwa wao si binadamu kabisa. Qultu, lakini mtunzi wa kitabu anasema wayahtamilu an yakuna almuradu bihi, lakini pia inategemea kwa makusudio ya neno ruh hapa kwenye aya hii ni Jibril alayhi salam, ni Jibril juu yake amani. Kwa nini amebaguliwa hapa? Lisharafihi wa makanatihi, kwa utukufu wake na ukubwa wake aliokuwa nao, na kwamba yeye ni kiongozi wa malaika wote, na ndio maana akamvua Mwenyezi Mungu kwa kumtaja arruh, pamoja na kwamba yupo katika grupu la malaika, lakini mimbabi atfi al-khas, ni katika mlango ambao ni kiunganishi cha kiumbe maalum ala al-am, juu ya lile grupu la malaika kiujumla. Wayahtamilu, na pia vile vile inategemea an yakuna ismu jinsi li arwahi bani Adam, kwamba neno hili ruh ni katika jinsia au jina lenye kuhusisha jinsia ya roho za binadamu. Fa innaha idha qubidat, kwa sababu roho hizo wakati zinapokabidhiwa kwa mwenyewe Allahu subhanahu wa ta'ala, yas'udu biha ila samai, malaika wanapanda nazo wanazipeleka mpaka mbinguni huko. Kama dalla hadithu al-Barra, kama yalivyojulishwa hayo na hadithi ya Barra bitulihi. Hadithi ni ndefu mno iliyokuja kuzungumzia fi qabdi ruhi at-tayyiba, katika kuchukuliwa roho ambazo ni nzuri. Qala fihi, amesema kwenye hadithi hiyo, fala yazalu yas'udu biha, hatuacha kuwa malaika anapanda nayo roho hiyo, min samain ila samain, kutoka mbingu hii kupeleka kwenye mbingu nyingine, hatta yantahi biha ila samai sabia, mpaka anamalizika nayo roho hiyo anayepeleka kwenye mbingu wa saba. Roho Ambazo zilikuwa nzuri kabisa, zinapenda mambo ya Mola wake, zinakujikurubisha kwa Mola wake, roho hizo basi hupelekwa mpaka mbingu ya saba huko. Lakini ambazo sio nzuri, hazijamkubali Mola wake kabisa, la tufattahu lahum abwabu samaa, hazifunguliwi kabisa milango ya mbinguni, hatta yalija aljamalu fi sammi alqiyat, labda pengine apite ngamia kwenye tundu wa shanzia, labda lifanyike hilo, ndo wao huenda labda pengine roho hizo zikafunguliwa milango ya mbingu. Lakini kinyume na hivyo zitabakia ni zinagaragara kwenye moto wa Jahannam kabisa. Roho za binadamu ambazo mbaya, roho zilizoendekeza matamanio, roho zilizoendekeza dunia zaidi, basi zinakuwa mara nyingi zinaferi, zinaanguka patupu. Lakini ambazo taiba, malaika wanapanda nazo ila samai sabiati, mpaka kwenye mbingu ya saba, na kila mmoja anawania kuipokea roho hiyo, na wanashangaa kabisa, ni roho gani hii iliondoka duniani iliyokuwa safi kabisa. Kila mmoja anatamani ikamate roho hiyo. Lakini ikiwa roho mbaya kabisa, kila mmoja anaona harufu gani mbaya ambayo inakuja huku tena, basi taruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana, katika siku ambayo imekuwa miqdaruhu 50,000 sanatin, kwa kuikadiria kiwango chake kwa siku za duniani ni 50,000 sana, ni miaka 50,000. Qala An-Nisfiyu, amesema An-Nisfiyu kuzungumzia kipande hichi, ai manake min sini ad-dunya, katika miaka hii ya kidunia ambayo tunahesabu. Waqala Ibn Kathir, na Ibn Kathir naye pia vile vile ametoa mchango fi hadha al-yawm, katika kuizungumzia siku hii 50,000 sanatin, amesema fihi arba'atu aqwalin, kwenye kipande hichi cha aya kuna kauli nne ambazo za wana wa chuoni. Ahaduha, mmoja katika kauli hizo nne, anna almurada bidhalika, ya kwamba makusudio ya jambo hilo, miqdaruhu 50,000 sana, masafatu baina al-arshi al-azim, ni masafa yaliyopo kati ya arshi ya Mwenyezi Mungu iliyotukufu, ila asfali safilin, mpaka kwenda chini kabisa huko. Hiyo ni kauli ya kwanza katika kauli ambazo amezizungumza Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Alqaulu thani, kwenye kipande miqdaruhu 50,000 sanatin, kauli ya pili, anna almurada bidhalika, makusudio jambo hilo, muddatu baqai dunya, ni ule muda wa kubakia dunia, mundhu khalaqa Allahu hadha alyawm, tangu siku ambayo ameumba ulimwengu Allahu subhanahu wa ta'ala, ila qiyami saa, mpaka kusimama kwa kiyama. Alqawlu thalith, kauli ya tatu, annahu alfasil, kwamba hiyo siku miqdaruhu 50,000 sana ni kipambanuzi baina dunya wal akhirati, kati ya dunia na akhira. Wa huwa qaulun gharibun jidda, na hii qaul kwa hakika ni ngeni sana kabisa. Alqaulu rabi', kauli ya nne, anna almurada bidhalika, makusudio kwenye kipande hichi cha aya, yauma alqiyamati, ni siku ya kiyama. Aqul, Sheikh anasema, nasema wa aqwa alaqwali, na kauli yenye nguvu katika kauli nne hizo, allati tashhadu laha sana, ambazo zinashuhudia mwaka, huwa alqaulu alakhir, ni kauli ya mwisho ambayo imekusudiwa pale ni siku ya kiyama, kwa kuzikadiria siku za duniani, miqdaruhu 50,000 sanatin, kiwango chake ni kama siku 50,000. Tayib, Fasbir sabran jamila. Basi Muhammad, kwa habari hizi ambazo zinazungumzwa na makafiri za kuvunjwa wewe moyo usiendelee na ulingano, kuwaita watu wamkubali Mwenyezi Mungu aliyetukuka, kuwaita watu wa muwahidi yeye kabisa, basi fasbir sabran jamila, subiri subra ambayo ni nzuri, subra ambayo haina huzuni ndani yake, haina masikitiko ndani yake. Subiri subra ambayo ya kutegemea kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Innahum, hakika ya wao wenye kukataa jambo hilo na kupinga jambo hilo, yarawnahu baida, wanaihisi na wanaiona kwamba siku hiyo iko mbali, kwa sababu walikuwepo mababu zao wamekufa, walikuwepo mababu zao wakuu wamekufa kabisa, na mpaka sasa wako wao, inatajwa habari hiyo na haijatokea. Innahum yarawnahu baida, wao wanaiona iko mbali, wanarahu qariba, na sisi wenyewe tunaiona kwa hakika iko karibu mno. Yauma takunu samau, siku ambayo zitakuwa mbingu kalmuhl, kama labda pengine shaba iliyoyayushwa, mbingu itakuwa namna hiyo. Watakunu aljibalu kal'ihni, na milima iwe kama sufi iliyochambuliwa na peperushwa na upepo. Wala yasalu hamimun hamima, na wala mtu wa karibu jirani hatamuuliza jirani yake. Yubassarunahum, ingawa Mwenyezi Mungu atawafanya waonane kabisa na watajuana, lakini yawaddu almujrimu, atatamani muovu, lau yaftadi min adhabi yawmaidhin, lau kama ana uwezo wa kutoa fidia kwa siku hiyo. Yule alokuwa anauliza ikiwa jambo hilo kwamba lipo, basi Mwenyezi Mungu amtir alaina hijaratan minas samai au itina biadhabin alim. Siku hiyo baada ya kuyaona yakupwa na kujaa, yawaddu, atatamani lau yaftadi min adhabi, lau kama ana uwezo yeye wa kutoa fidia, kutoa fidia atoe nani? Yaumidhin, siku hiyo, bibanihi, aanze kuwatoa wanawe. Mtu na wanawe si jambo la maskhara. Yule ambaye ashazaa anajua kabisa uchungu wa mtoto pale anapoumwa, anapopigwa, anapofanyaje, kwa hakika anakisi matumbo yanaumuma, na wakati mwingine aweza kupoteza maisha kutokana na damu inavyoumuuma damu yake. Lakini hapa pahala pagumu, yawaddu an yufdia bibanihi, atatamani awatoe mtu fidia watoto wake, ili nini? Aokoke yeye. Wasahibatihi, si wanawe tu, yuko tayari mtu kumwangamizilia mbali mkewe. Ukitaka ugomvi kwa viumbe Mwenyezi Mungu, mchukulie mtu mkewe, ndio utaona hasa ugomvi, unatafuta kifo. Anakuwa mtu kwa sababu ya mkewe, alikuwa hamjui, hajui kwao kabisa, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameunganisha mapenzi kati ya mke na mume, basi kwa hakika kitendo cha kumchukulia mtu mkewe unatafuta kifo. Anakuwa mkali kabisa, hakubali hata awe ni mtu mdogo kiasi gani, lakini kwa jambo la mkewe hakubali kabisa mtu, na yuko tayari kukutia jela maisha yako kabisa. Basi pahala ambapo pazito mno, hajali mtu kabisa, atamwangamiza mkewe, wa akhihi, na ndugu yake wa damu kabisa, yuko tayari ataenda akaitumbukizwa kwenye moto wa Jahannam. Wa fasilatihi, na jamaa zake, allati tuwihi, ambao wamemzunguka kwenye familia. Wa man fil ardh jami'an, na hata waliomo kwenye ardhi wote kabisa. Kama amemiliki dunia nzima, atakubali yeye aitoe fidia, malengo thumma yunjihi, ikisha aokoke yeye. Leo hii yataonekana kama maneno haya ni maneno ya kupuuzi, ni maneno yaliyopitwa na wakati, ni maneno ambayo hayakuendelea.
Maneno ambayo hayana uchumi ndani yake, lakini siku hiyo mtu atahitaji. Waman fil ardi jami'an thumma yunjihi, na walioko kwenye ardhi wote kabisa, ikisha aokoke yeye. Kalla, hakuna nafasi hiyo, hakuna nafasi ya kumtumbukiza mtu kwenye moto wa Jahannam mwanawe au mkewe au jamaa zake. Anatakiwa yule yule kabisa mwenyewe mfanyaji makosa. Kwa nini? Kwa sababu Allahu la yadhlimu ahadan, hawezi kabisa kumdhulumu yoyote. Anasema wama ana bidhallamin lilabidi, wala mimi sikuwa mwenye kumdhulumu mja yoyote. Kama kujidhulumu, utajidhulumu wewe mwenyewe nafsi yako kwa kuto kufuata sheria ya Mola wako, kwa kuto kufuata maelekezo aliyokupa mtume wako. Innaha ladha, hakika ataingia moto wa Jahannam uitao ladha, moto ambao unawaka kwa kasi mno. Nazaatan lishawa, moto ambao unaondoa mara moja ngozi ya kichwani kisha na kumfutilia mbali mtu mara moja kabisa. Tad'u, moto huu una sifa, unamwita kabisa man adbara, yule ambaye ameyapa mgongo maneno ya Mwenyezi Mungu, watawalla, halafu hakuyajali. Unamwita kabisa fulani bin fulani, njoo uingie ndani. Wa jamaa, na akakusanya mtu huyo mali zake, faau'a, akazihifadhi kwenye vyombo vyake, mtu akawa hajali kabisa. Innal insana, hakika ya mwanadamu, khuliqa halua, ameumbwa huku akiwa na papara. Idha massahu sharru, inapomfika yeye madhara kidogo, akaguswa kidogo na Mwenyezi Mungu kupitia imani yake, Mwenyezi Mungu anataka kumpandisha daraja mja wake, baadhi yao jazua, anashindwa kabisa mtu, anashindwa kustaamili, anayumba kabisa, anatetereka kabisa. Na wakati mwingine akaachana kabisa na Mola wake kuona balaa gani hili. Idha masahu sharru jazuan, inapomfika yeye shari, kwa hakika anakuwa na huzuni kubwa kabisa, tauhidi yake yote inaondoka kama hakuwa makini. Lakini wa idha massahu alkhairu, inapomfika yeye kheri, kawaida ya mwanadamu manua, anakuwa anabana kabisa, mtu anazuia. Ametoka mguu mosi mguu pili, amekwenda zake baharini mathalan, kapata samaki vizuri, pesa nzuri amekuja nayo mitaani. Hasemi kwamba leo alhamdulillah, leo samaki bana walikuwa ni wengi mno, leo tumepata pesa nzuri leo. Lakini anapojaribiwa kidogo na Mwenyezi Mungu kukosesha, amekwenda siku mbili tatu, kila mmoja anapata habari bana, kwa hakika mambo magumu mno. Anaenda kwa washirikina sasa. Na kwa wale ambao wanavua nyavu za kuzika, nyavu za chini hizi au uhevi, nyavu hizi mara nyingi zinakuwa zinavuliwa mambo mawili, kila kitakachoingia tena cha ziada fahuwa alkhair, lakini hasa zinakuwa zinavuliwa. Kuna viumbe wanaitwa kobe kwa ule mtu ambaye anajua mambo ya bahari, na kuna viumbe wengine wanaitwa kamba. Ule mguu wa kamba ule anaukamata mtu, anakata kipande kinachopata kama nchi tatu, halafu anakifunga na kamba iliyofungwa nyavu, kwa jina tunaita msai. Wale watu wa bahari wanajua mambo hayo, msai wa juu au msai wa chini. Malengo ni nini?
Malengo ni kwamba kamba waingie wengi zaidi, yale ni makole, na kuandikwa baadhi ya mbili tatu kama za dua vile Ayatul Kursi za kukinga mabala, za kuleta kheri, zinaandikwa mle, halafu zinavungwa kile kipande cha mguu wa kamba kinavungwa zile karatasi, halafu naenda kutumbukiza siku maalum. Na wakati wa kutega nyavu zinashushwa, anatega mtu maalum na kuvuta nyavu hizo, anavuta mtu maalum, asende mwingine mbele kuvuta nyavu zile, na asende mwingine kabisa kushusha kutega zile nyavu. Hakadha, hivi ndivyo walivyo binadamu. Ukitaka ujue ushirikina kwa hakika, pita baharini, ingia kwenye madau ya watu, vua siku mbili tatu uone mambo. Wakati mwingine unapigana mpaka na watu, unagombana nao kwa sababu mambo yale hupendi, hutaki. Wanakwambia sisi tukipata samaki basi wewe usiwatake basi. Mimi ninawataka kwa sababu siko kwenye itikadi hiyo. Itikadi yangu mimi ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anaturuzuku. Ama mambo yenu mimi siajali kabisa. Si hisi kwamba tanfa'u wa tadurru, yanaleta manfaa na yanaleta madhara. Si hivyo mimi ninachoona kwamba haya, Allahu huwa alladhi yanfa'u wa yudhirru. Allah peke yake ndiye ambaye analeta manfaa, yunfi'u, analeta manfaa, wa yadhurru, na ndiye ambaye analeta madhara. Tayib. Idhan wa idha massahu alkhairu manu'an, inapomfika yeye kheri basi mara nyingi anazuia kabisa, na hata kwa siku ile kama anatoka baharini njia atabadilisha kabisa. Kama pengine wamepata kitoweo kingi zaidi, atampa uleli wake na kumfahamisha pita njia fulani wasikuone watu, na wakikuuliza ambie leo mambo kwa hakika ni magumu mno kabisa. Kumbe kama ndoo imejaa kitoweo, adanganya watu kwamba humu mna nguo tupu kabisa. Idha massahu alkhairu manu'an, hiyo ndiyo kawaida mwanadamu, inapomfika yeye kheri anakuwa anazuia, anabana kabisa. Illa almusallin, labda wenye kuswali hawa Mwenyezi Mungu aliyavua. Almu'minun, ambao ni waumini, kunia anhum, walipewa sifa hiyo ya kunia bisalati, kwa kupewa jina la kuswali, allati hiya imadu ad-din, kwa sababu ndiyo nguzo kabisa, tegemeo la dini ya Kiislamu linategemea hapo. Alladhina hum ala salatihim, lakini wenye kuswali wepi? Wenye kuswali ambao wao kutokana na swala zao daimun, wanazidumisha kwa kila pahala walipoelekezwa na mtume wao, basi wanajitahidi kupatendea haki yake. Walladhina fi amwalihim, na wale ambao Mwenyezi Mungu aliwavua kwenye shari hizo, wale ambao katika mali zao hakun maalum, kuna fungu maalum mtu ametenga, ashamaliza biashara yake, jiona na hesabu, ameweka fungu maalum la nani? Lisaili wal mahrum, kwa muombaji na hata alojizuilia kuomba anaona tabu, labda we mwenyewe umfikirie. Lakini kwa kuja ningeie viumbe wengine wanakuwa hawawezi kabisa. Katika sisi binadamu wako wale ambao Mwenyezi Mungu amewahifadhi, wanaona tabu kabisa kuomba. Wewe mwenyewe utumie akili, utumie mawazo, utumie fikra kwamba mwenzangu anao shida kuliko hata nilokuwa nayo mimi, basi uweke fungu maalum kwamba mimi fungu langu hili ya Rabbi nalitanguliza kwa fulani. Lisaili, kwa yule ambaye anakuja pengine labda ana shida ya kitabu, ana shida kasome, hana nauli, hana malipo ya kulipia chuo, unaliweka fungu maalum. Alhamdulillah, hapa katika maeneo ya amani Kuna mzee mmoja alhamdulillah anatoa toa sana kabisa vijana kwa ajili ya kwenda kusoma, anasaidia sana kwa hakika. Allahu amlipe kheri mzee huyu na ampe husnul khatima katika juhudi ambazo anazitoa katika mali yake. Ama kwa hakika anajitahidi mno kabisa kuwasaidia vijana wanakwenda kusoma. Alhamdulillah, Allah mjaze kheri na amthibitishe katika imani yake hiyo. Wengi kabisa hawajali kabisa, lakini alhamdulillah hata juzi ashawaondoa kabisa vijana wameenda kusoma, na si kwamba labda pengine vijana wawili watatu, hapana, vijana 10, 12 hal kadhalika na kuendelea. Basi kuna fungu maalum lisaili, kwa muombaji, wal mahrum, na hata yule ambaye amejizuilia anaona tabu. Kuna watu wengine hata kumpa kitu mbele za watu anaona tabu kabisa, na wakati mwingine asipokee kabisa. Basi angalau tujifunze ustaarabu. Unapompa mtu kitu mwenzako, tafuta sehemu ambayo kidogo macho ya watu hayapo kabisa. Usipende penda kwamba kila mmoja akajua fulani unamgaia nini kabisa. Mtume kawaelekeza umma wanapotoa vitoaji vyao, mkono wa kusoto usijue ma anfaqat yaminuhu, mkono wako wa kulia umetoa nini, usijue hata mkono wa kusoto. Leo hii unampa mtu kitu, basi unaenda kumtangazia barabarani, kama si mimi yule. Unafikiri angalikuwa vile yule alikuwa tabani sana yule, lakini sasa hivi anaendesha gari, ana hichi na hichi, amekuwa tajiri mkubwa kwa hakika, sababu yangu ni mimi. Unafeli kabisa. Wala tammamu alkhabitha minhu tunfiquna, msisimlie kabisa, msitangazie vitu vyenu ambavyo mnavitoa kwa ajili ya wenzenu, mkapakasia nje kabisa. Hapana, mtafeli mbele ya Mola wenu. Basi lisaili wal mahrum, unatoa kitu chako kwa muombaji na hata yule ambaye amejizuilia kuomba. Na wako wengine kama pana mchango pahala au anataka kumpa mtu, basi amtafuta mtoto mdogo kabisa asiokuwa na akili, nenda kampe fulani pale, kampe yule kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wanajua faida na thamani ya jambo hili. Na Allahu subhanahu wa ta'ala, ukiwa na sifa hiyo, basi utakuta biashara zako anazikuza zaidi, anazibariki zaidi. Na huu bwana mnamsimulia kila siku zikenda, basi Mwenyezi Mungu anafungulia zaidi. Kwa hakika ni tajiri mkubwa, na ameweza kidogo kidogo kabisa mwenyewe. Tufikeni hapa, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.